Yete makata ya baganda. Rakuta ya baganda bushiriba. Yakata ya kalabagunda. Yes, Lord. Yes, Lord. O makataba. Yatuma. Rabakata baganda. Yeleba. Oshete baganda baka. Thank you, Father. Thank you, Lord. Oh, shete baganda buguri bashalaba. Remakataba shediba. Oh, bakataba bikoto Ribashente, Rimakatabu, Yetilia, Baba, wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba, unaweza, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Wewe ni Baba, wewe ni Baba, twakupenda. Wewe ni Baba, wewe ni Baba, unaweza. Wewe ni Baba, wewe ni Baba, twakupenda. Wewe ni Baba, wewe ni Baba, twakuabudu. Wewe ni Baba, wewe ni Baba, twakuabudu. Wewe ni Baba, wewe ni Baba, tunakupenda. Wewe ni Baba, wewe ni Baba, pokea sifa. Wewe ni Baba, wewe ni Baba, unatosha. Wewe ni Baba, wewe ni Baba peke yako. Wewe ni Baba, wewe ni Baba, twakungojea. Wewe ni Baba, wewe ni Baba, twakuabudu. Wewe ni Baba, wewe ni Baba peke yako. Yes, God. Oh, Shalabaganda. We worship you this morning, God. There is none like you, Jehovah. It is you, Lord. Oh, Shalaba. Ni wewe Bwana Yesu, ulikuweko Baba, kabla ya vyote ulikuwa, ukakuja tena kufa msalabani, ni kwa ajili yangu, ondoleo la dhambi Baba, ni kwa ajili ya mimi, ukafanyika laana ili Bwana niondolewe laana, ukafanyika masikini ili masikini uniondoke, ukachukua dhuluma, ukachukua mateso, ukatemewa mate ili Bwana nipate kuheshimika. Baba, ni wewe ambaye uliyatenda yote, Na katika gharama uliyofanya msalabani, ukasema umekuja kuunganisha Bwana Yesu na baraka ya Abrahamu. O shatabaganda, ili Bwana nifanikiwe, ili Bwana niweze kuwa rafiki yako tena, kama vile Abrahamu alivyofanyika rafiki yako, ukaja kuniunganisha tena katika wokovu, ili niweze kuwa uzao wa Ibrahimu. Baba, ni wewe ndiye asubuhi ya leo ninakuita, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, wewe ndiye Mungu wa kila kitu. Wote ambayo wanaishi, wewe ndiye Mungu. Baba, tunakuinua, tunakuabudu asubuhi ya leo tukisema ni wewe. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Vitu vyote vimejaza dunia, wewe ndiye uliumba dunia na vyote ambavyo vimejaza. Milima uliumba, bahari ni mali yako, wanyama, vyote ambavyo tunaona, hata tunashangaa tu tunapoona mbingu jinsi imetengana na ardhi. Baba, ni wewe uliofanya hii. Mwanzo Baba ulikuweko, na ndani yako Baba kukawa na neno, Baba ukafanyika. Ni wewe, neno ilikuwa ndani yako. Baba, ni wewe ambaye Bwana ndiye njia, Bwana ndiye jibu, ndiye Bwana. Hakuna mwingine kama wewe Baba. Asubuhi ya leo ninakuita Ebeneza, maana umbali umenifikisha Bwana ni wewe. Umenisaidia, umenishika mikono Baba, ni wewe Ebeneza. Asubuhi ya leo ninakuita Ebeneza. Sumwite tu Baba na majina, majina yote mazuri ni yake. Mwite Ebeneza ukikumbuka mahali alikutoa, maana asubuhi ya leo tu kile itakufanya msongelee Bwana zaidi ni wakati unakumbuka alikutoa wapi. Kuna chimbuko, kuna mahali alikutoa. Siuangalie tu leo hii ikiwa ni Jumanne ya pili katika mwezi wa 12. Si amekutoa mbali. Angalia tu tangia mwaka huu ulipoanza mpaka leo hii, ni nani ambaye ndiye ameweza kufanya ukafika leo hii? Na simwambie Bwana tu ni wewe, maana ni yeye tu ndiye amekufanya, amekushika mkono, amekusaidia wakati adui walikuwa wamejipanga, wakainuka, wakaweka matuta katika mikutano, wakisema utatoboa, wakisema utafika, wakisema utafaulu. Tazama sasa leo hii umefika leo. Simwambie tu Bwana asante, simwambie tu Bwana, ukimwita Ebeneza. Mwite Jehova Jireh, maana ni Mungu ambaye ameprovide for you. Is our God who is a provider. The way he provided to Abraham when Abraham was hearing the voice of God, kwenda kumtolea mwana wake sadaka, mwana wake wa pekee Isaac. Mungu akaprovide wakati alifika katika mlima huo. Asubuhi ya leo si tunamwambia Bwana ni wewe that you have been providing, my Father, for our life, for our needs, for our daily bread, for all the needs, God, which is you, God, that you have been providing. We say thank you. We say thank you.
We say thank you. We say thank you. We say thank you. Thank you, Father. Abba, Father. Thank you, Jehovah Lord. Umekuwa mwema, umekuwa upande wetu. Baba, tunakuita Jehovah Jireh, Jehovah Jireh. Asubuhi ya leo, we surrender to you, God. We surrender to you. We surrender to you. We surrender to you. We surrender. This morning we surrender our life to you, our minds to you, our business today to you, our daily activity today to you. We surrender all to Jesus. Surrender all to Jesus. All the plans for today, surrender to Jesus. Surrender, surrender. And this morning, we surrender, Lord. We surrender, Yahweh. We surrender to you. We surrender our children. We surrender all to you. We surrender our activity today, all to you. All our burdens today, it is you, Lord, that you are taking, our God. We praise you because, Jehovah Lord, we surrender to you. You are taking our business. You are taking our burden. You are leading us today. This is the reason, Lord, that we surrender and we resist and we refuse any plans of the enemy. We render it powerless in the name of Jesus. Anything that enemy has planned, has said pertaining today, mikutano yote ya usiku yaliyokuwa yamepangwa ya kusema kwamba leo hii ni mji ambayo hakuna kujenga, tunakataa, tunashambaratisha wale wote wazee 25 waliokuwa na mikutano usiku wakisema kwa ajili yako, wakisema kwa ajili ya siku ya leo, wakiinua sufuria na kusema wewe ni nyama unapikwa. Hapana, hautakufa, hautazuiliwa. Leo hii unafanikiwa. Chochote hicho ilinenwa, tunazikataa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Rapataya bakataya ba sheteteri katamakataya kuribo shanda reteteri kabashanda. Tunakataa akatabakatabakata reketema kataya baganda, tunakataa, tunaangusha. Leo hii unaenenda na kujenga yote. Walisema kwamba leo hii hautaamuka, na hapana, neema ya Bwana imetubeba, neema ya Bwana imetufikisha leo hii. Shakatabakutaya baganda, we render it powerless, we render it powerless. Leo hii tunakanyaga maovu, leo hii tunaenenda katika uwepo wa Bwana. We speak blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Tunanena damu, ni damu ambaye inakomboa, ni damu ambaye leo hii inatutangulia. I speak blood of Jesus upon your life. I speak blood of Jesus in your body, in your spirit. I speak blood of Jesus. I speak blood of Jesus in your soul. Today, rapatabakatabakutayabaganda reketema shatalaba rabokori katamakanta bokori bashatalabaganda.
Rekete makataya kalaba. Shata ta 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 la kataba kataba katabo. Shakata kata kata ya kamashetenda. Rapoko sekete kete likaba setama. Rekutaya makarebo. Shekete kete kete kebakalaba. Shekete makutaya baganda. In Jesus' name. Yes, Lord. Yes, Lord. Karibu sana asubuhi ya leo. Thank you for joining. And for those who are going to join later, thank you. Welcome. Kwa wote ambao wanasikia sauti katika maeneo hii, nakwambia asubuhi ya leo, karibu. Yesu anakupenda. Tunapoanza siku ya leo, kwa ajili siri ni kumtangulisha Mungu. Basi ni vema uanze siku kwa kumtangulisha Mungu. Yohana 10 mstari wa 9. Yohana 10 mstari wa 9. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Siri ni kumtangulisha Mungu. Siri ni kumtangulisha Yesu. Na Yesu ndiye malango. Yesu ndiye njia. Yesu ndiye mlango na Yesu ndiyo njia. Asubuhi ya leo tu nataka kukwambia, si kwamba Yesu anakuja kukuonyesha njia, ni yeye ndiye njia. Kuna nyimbo ikaimbwa, He came from heaven to show us the way. Asubuhi ya leo nataka kukwambia, He did not come to show us the way. Jesus himself is the way. Na asubuhi ya leo, yeye ndiye njia, yeye ndiye malango, yeye ndiye suluhu, yeye hautafika kwa Baba pasipo kupitia kwa Yesu. O Shatalabaganda. Ndiye sababu tunasema siri ni kumtangulisha, kumtangulisha Yesu, kumtangulisha Mungu. Ni kwa sababu gani? Ni yeye ndiye njia, ni yeye ndiye atakuokoa, ni yeye ndiye atakuingiza, atasababisha kwamba unapoenenda amekutangulia, amekushika mkono. Shetalabaganda. Maana ni yeye ndiye malisho, ni yeye leo hii unapoondoka anakusababishia kwamba hiyo baraka ambaye alikuja kuachilia katika msalaba, hiyo baraka kule Goligota, akasema yote yamekwisha. Mateso, kuhangaika, kukosa kazi yamekwisha. Yeye ndiye malisho na akatukutanisha na baraka, baraka, baraka ya uzao wa Abrahamu. Leo hii shatapa kata ya baganda, leo hii na kukutanisha tena katika nafasi hii tunapomwanzisha siku ya leo kwa kumwanzisha, kwa kutangulisha Bwana. Nataka kukutangazia kwamba baraka ya leo hii mikononi mwako, hii usoni mwako, hii baraka ya leo unachukua, kwa sababu Yesu ndiye malisho, yeye ndiye malango, yeye ndiyo ambaye anaiwachilia, ni yeye. Shalabaganda boshete baganda rakatama satalabaganda repataya baganda. Asubuhi ya leo ninakuja kukutangazia tu kwamba Unaondoka unaenenda kwa utele, unaondoka na kujazia, unaondoka unaenenda katika malisho, unaondoka hakuna kung'ang'ana. Leo hii unapoondoka hakuna kung'ang'ana, hakuna hizo zote ambazo zinataka kukuzuia. Haina uwezo, maana umejitangulisha ukajiweka ndani ya Yesu. Ndiye mlango, ndani ya Yesu ndiyo njia, ndani ya Yesu ndiye penye malisho. Leo hii amini, unapoondoka biashara yako imebarikiwa. Amini, leo hii unapata profit double double. Leo hii amini, unapoenenda kazini kuna kibali ambaye si ya kawaida. Leo hii unapoondoka kwenda kutafuta kazi, nataka kukwambia Yesu ametia sahihi, unapata kwa sababu yeye ndiye malango, unapata kwa sababu yeye ndiye malisho, unapata kwa sababu yeye ndiye njia, anaweka idini. Shatakatakatayaba. Ondoka leo hii unapoenenda ukijua kwamba Bwana Yesu amekutangulia, Bwana Yesu amekutangulia. Rakatama shatala baganda. Mstari wa 10, mwivi aji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Asubuhi ya leo tunatangaza kushinda. Kama kuna maneno yalinenwa usiku kwa ajili ya siku ya leo, kwa jina lako, kwa watoto wako, tunatangaza kwamba wewe mwivi, wewe uliosema, wewe na mikutano yako, nguvu zote za giza, mwivi ambaye unakuja kuiba, unakuja kuharibu, unakuja kuchinja, tunakutangazia Yesu yuko, Yesu amekuja. Na katika nafasi hii tunachukua mamlaka, tunachukua nguvu, tunasambaratisha maneno yote, maneno yote yaliyoachiliwa katika anga kinyume na elimu ya Mungu, maneno maovu yote yaliyosemwa kwamba leo haufanikiwi, kwamba leo haujengi, kwamba leo ni kumwaga damu, tunakanusha, tunaziharibu, tunasambaratisha. We are render it powerless in the name of Jesus, in the name of Jesus. Tunaziharibu zote, tunazikanyaga. Maovu leo hii inakuwa chini ya miguu yetu, yanakuwa ni mavumbi, yanakuwa ni majivu. Rapata pakatabaganda. Tunakomesha hiyo accident. Rekepataya kalaba sheteteterima, tunazima yote, mchanganyikiwe maneno mlikuwa mmepanga. Shakatakatakatayaba hadui repoko takatayabaganda, tunavopisha hiyo macho yenu, tunafupisha, tunapovisha hiyo macho. Rakatapashatabaganda reteteteteriba reteteteriba reteteribaganda, pando zote zilizopandwa, hizo pando ambazo Baba hakuzipanda, leo hii tunang'oa, leo hii tunaziharibu kwa jina la Yesu Kristo, juu ya watoto wako, juu ya anga yako, juu ya biashara yako, juu ya kazi yako, juu ya safari yako, leo hii sheketeketeketeketeketeke talaba o shakatamaganda. We speak blood of Jesus.
We speak blood of Jesus, blood of Jesus upon your business. We speak blood of Jesus upon your work. We speak blood of Jesus. Unapoenda kutafuta kazi, we speak blood of Jesus. We speak blood of Jesus. Kwa hiyo barabara tunanena damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inakulinda, inakuzunguka. Tunanena damu ya Yesu katika mwili wako, damu ya Yesu katika nafsi yako, damu ya Yesu in your spirit. We speak blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus in your children, blood of Jesus. Today you are surrounded by the blood, by fire. We are surrounded today. Shatakatabaganda, you are protected. Reketeba kalabakutaya baganda sheteria. Oh, thank you, Lord. Thank you, Jesus. You have done it, Lord. We say thank you. Si dakika moja mwambie Yesu asante, maana ametenda leo hii. Asante Bwana, asante Yesu. Umetenda juu ya mtu huyu, umetenda katika anga hii, umetangulia katika barabara hii, umetangulia Bwana katika ofisi, katika biashara. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. In Jesus' name. Amen. Amuka, inuka, ondoka, maana Yesu amekutangulia. Unafanikiwa, umezungukwa na ulinzi. Ashatabakalabakuta ya baganda. Siku yako na ing'are kwa jina la Yesu Kristo. Bye. Shalom.